Endelea.
Sikusudii kumjibu Polepole, lakini hoja ya mikutano ya hadhara ni haki ya kikatiba. Mbunge kwenye jimbo lake la uchaguzi ana njia nyingi za mawasiliano na watu wake. Wala hakuna maelekezo yoyote kwamba mbunge lazima afanye kazi jimboni kwa mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara ni njia mojawapo ya mbunge kufikisha ujumbe kwa watu wake, lakini wabunge wana njia mbalimbali za kufanya kazi. Jambo la pili, kadiri approval rating ya Mheshimiwa Rais inavyoshuka ni reflection ya ugumu wa maisha inavyopanda. Kwa hiyo hali ya wananchi kiuchumi ni ngumu. Hali ya wananchi kimaisha inaendelea kuwa ngumu. Serikali inatoa takwimu kwamba uchumi unakuwa. Contradiction. Jambo la tatu, mipango ya maendeleo ya serikali inapitishwa na bajeti za bunge. Kiongozi wa chama kinachoongoza serikali anatupa taarifa ya maeneo ambayo kwao ni kipaumbele. Sisi wabunge tunawaambia miradi ya kipaumbele ya serikali ya Chama cha Mapinduzi sio kilimo, sio maji, wala sio afya, wala sio REA. Kwa sababu kwa fedha zilizokuwa zimekuwa allocated kwa REA mwaka uliopita tuliomaliza wa fedha wa serikali, ni pesa 31% tu zilipelekwa. Katika mwaka huu wa fedha, miradi kipaumbele ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ni Stiegler's Gorge. Mradi mwingine ambao ni kipaumbele kwa Chama cha Mapinduzi ni Standard Gauge Railway, Air Tanzania. Hizo ndo miradi ambayo ni kipaumbele cha Chama cha Mapinduzi ambayo haireflect katika kusaidia wananchi wa kawaida, na ni miradi ambayo tumeishauri serikali ndani ya bunge kwamba miradi hii itakwenda kusababisha matatizo makubwa kwa sababu hakukuwepo thorough business plan zilizotayarishwa kwa ajili ya miradi hii kabla ya serikali kuanza kuitekeleza. Hatuna fedha za kuitekeleza na tunakopa fedha kwa rate za mabenki ya biashara kutekeleza miradi hii, itasababisha hasara kubwa kwa taifa. Jambo la mwisho nizungumze tu, media haiko huru, vyama vya siasa haviko huru. Rais mwenyewe na Polepole wanatembea nchi hii na media zote zinawaandama mgongoni. Hebu wajaribu kufikiria approval rating yao. Wangeruhusu bunge liwe huru, wangeruhusu media iwe huru, wangeruhusu vyama vya siasa na vyama vya kijamii vikafanya wajibu wake, wangeruhusu taasisi za dini nazo zikafanya kazi yake kwa uhuru, wakaacha kuintimidate, kunyonga na kupiga watu, wakaacha kuchinja watu, approval rating yao ingekuwa kiasi gani? Asante sana.
Asante. Asanteni. Hiyo round ya kwanza kuna maswali, maoni yametolewa, labda nikaribishe kama kuna yeyote hapa. Najua Bwana Polepole kuna maswali ambayo yameelekezwa kwako. Naona tulianza na Dr. Vicenzia pale. Ulileta sura moja ya kijinsia ambayo na yenyewe ikapotea ikafifia hapo. Sijui nalionaje katika hili jambo. Lakini kuna yeyote ambaye anataka Maria mwingine, na nyinyi nyosheni mkono kujibu. Alafu mara quickly quickly. Alafu tutampa na Humphrey, alafu tutarudi round ya pili labda na ya tatu mkinipa fursa na ruksa. Sawa. Kwa hiyo tuanze na Maria. Oh, tumpe Humphrey kujibu maswali. Humphrey, unataka kujibu? Ngoja kwanza. Au tuanze na nini? Unataka kuanza au wapi? Aya, Humphrey. Walio wengi wanataka kujibu swali.
Mimi kwenye kusema kwani nina tatizo? Kwa sababu tusifanye mbinu hapa. Wewe si unaongoza mkutano, ulitaka watu waanze, wamenichagua wenzangu nianze mie. Wacha nianze mie. Sasa yako mambo 11 ambayo yananihusu mimi.
Usijibu yote ya msingi.
Jambo la kwanza, najibu yale ya msingi. Nimeeleza yani kwa kupatia usuli yako 11.
Jambo la kwanza, mimi naomba sisi wote ni wananchi na viongozi tuko hapa. Na wako hapa wazee wangu na waheshimu, nimefanya nao kazi, tumekuwa cheo kimoja, tunaheshimiana kweli. Tunapozungumza kuhusu uhuru, ninapenda mimi niseme kwa unyenyekevu sana. Kwanza naheshimu jambo hili, lakini pili napenda tulitendee haki jambo hili la uhuru. Uhuru duniani kote mpaka mbinguni, hakuna uhuru holela. Na ndio maana kwenye katiba, na mimi nimeshiriki kuandika katiba kama mwandishi wa katiba, na hapa yuko Profesa Baregu, tumekuwa pamoja. Duniani kote uhuru una pande mbili, iko haki yako na uko wajibu. Hilo jambo la kwanza. Lakini uhuru kulingana na mazingira halisi ya eneo husika, uhuru pia umewekwa mipaka. Ndio maana hapa Tanzania si vibaya kusema hivi, sheria iko inasema ukitaka kuoa au kuolewa ni kwa mtu wa jinsi tofauti na yako. Lakini ziko nchi zingine ambazo wewe unaweza kuolewa tu, yani Aidan, unaweza kitu cha kawaida, lakini si hapa Tanzania. Najaribu kusema uhuru unakwenda sawasawa na mazingira, una haki na wajibu, lakini pia una limitations kikatiba. Hatuwezi tukawa tunahubiria watu hapa kuna uhuru holela, kama vile unaweza uhuru holela. Hakuna uhuru holela. Na hapa tuna viongozi wa bunge wako hapa. Uhuru una limitations. Kwa tunapokuwa tunajenga hoja kuhusu uhuru, tusaidie watu wetu kufahamu ya kwamba uhuru una utaratibu. Kwa mfano hapa na mimi sasa, unajua amesema hakunijibu, lakini amenijibu indirect, na si wanasiasa tunajuana, mimi nitamwambia ukweli. Ametoa hapa serious accusation kwamba serikali inachinja na kuua watu. Huyu kiongozi anajua, bora hata basi angesema hivi inatuhumiwa. Yaani amekamilisha jumla tuhuma sasa hivi hapa. Basi kama na hiyo tuhuma atusaidie akaitolee taarifa polisi kwamba serikali hii inachinja na kuua watu. Hapa wote tuko hapa kwa ushahidi, amesema hivyo. La pili,
Naomba wewe jibu swali la pili.
hakuna mtu anayetisha mtu, mimi natumia uhuru wangu ule ambao una limitations pia. La pili, kuhusu miradi ya kipaumbele ambayo CCM inaitekeleza kwenye miaka hii mitano, nataka niiseme mimi kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio hiyo tunayoitekeleza. Na nitakupa kwa mfano, nimekutajia kwa uchache mwanzoni. Moja, lengo letu ni kufika kwenye uchumi wa kati